Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu, ninachokuhusieni ni juu ya suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ucha Mungu ndilo jambo pekee litakalo kufanya wewe na mimi kuipata salama katika dunia hii, ni kaburini na kesho akhera. Ndugu zangu, katika masjidi hii tunataraji kufanya hafla ya kumuadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumuadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutaja mazazi yake, kumswalia, kumsifia na kuutaja mwenendo wake. Lakini hizi hadhara tunazozifanya, ikiwa kama wewe ni Muislamu, unatakiwa zikuachie athari. Athari gani? Ya kufuata mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kila kitu kina dalili, na dalili itakayoonyesha kwamba sisi tuna mahaba na mtume ni pale tutakapoufuata mwenendo wake. Ni kama mtoto awe na kawaida ya kudai kuwa anampenda baba yake, lakini baba yake akimwagiza afanye jambo fulani, yule mtoto hatekelezi jambo lile. Basi moja kwa moja mapenzi ya huyu mtoto yataonekana kuwa ni upuuzi. Na ndivyo ilivyo kwetu sisi tunapoandaa hadhara za Maulid, akaswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikatajwa sifa zake, ukasimuliwa mwenendo wake, basi mafundisho hayo tunatakiwa tuyaingize katika matendo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni qudwatun hasana, ni mfano mzuri wa kuigwa. Kwa kufanya hivyo maisha yatatengemaa na tutakuwa tuna salama katika dunia yetu na kaburini na kesho akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ama kwa hakika kimekuwa kwenu nyinyi ummati Muhammadi kwa mtume wa Allah kiigizo chema. Kwa hiyo mtume ni qudwatun hasana. Kwa hiyo tunapofanya hadhara zetu ukaelezewa mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hayo mafundisho tunayatakiwa tuyaingize katika vitendo. Laqad hatha Allahu subhanahu wa ta'ala wa rasulihi ala tahalli bimakarimi al-akhlaqi, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wamehimiza watu wajipambe kwa tabia njema. Idh anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yattasifu bimakarimi al-akhlaqi, ambapo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisifika mno kwa tabia njema. Waqad kana afdalu nnasi akhlaqan, na mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mbora zaidi ya watu wote kwa tabia njema. Mpaka zama za ujahilia, kabla alislami, kabla ya Uislamu, Makureishi walikuwa wakimuita mtume sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul amin, ni mkweli, ni muaminifu. Na ukweli ni katika tabia njema, uaminifu ni katika tabia njema. Je, tunapofanya hadhara zetu tukaisoma tabia hii ya mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajipamba kwa uaminifu, tunajipamba kwa ukweli, au tabia yetu sisi ni kuongopa na tunapowekesha amana tunafanya khiana? Hayo si mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia maulidi zinakuwa hazituachii athar.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.